Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi laulahu ma kunna wala hadaina wala tasaddaqna wala salaina fa anzil sakinatan alaina. Thumma salatu wassalam ala khairi khalqihi wa huwa sayyiduna wa habibana wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatin min lisani yafqahu qawli. Allahumma nas'aluka bifadlika wa karamika ay yaftahana sudurana bidhikrika wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ahbabi Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani zimwendee mbora wa daraja, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad. Kama ada yetu ilivyo, baada ya salati al-asr huwa tunakaa tukasoma kitabu Allah, kumsikiliza Allah anatuambia nini sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au tukasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin anatuelekeza jambo gani sisi tatakiwa kulifanya na jambo gani sisi tatakia kuliacha na kuliepuka, haswa haswa katika masiku haya ambayo sote twakabiliana nayo katika ibada ya funga. Basi tumeangalia namna gani ya kuzikusanya thawabu ndani ya mwezi huu, kukaa misikitini, basi tukaisoma Qur'ani, tukasikiliza maneno ya Allah, tukasikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa kikao hiki tunachokaa kila baada ya asr, atuondoshee shida zetu, atufungulie riziki zetu, atusamehe madhambi yetu, na iwe ni sababu miongoni mwa sababu zitazotufanya sisi Allah akatunusuru na adhabu yake ya Allah na akatuingiza katika pepo yake iliyokuwa tukufu. Sio hilo tu, Allah pia kwa vikao hivi basi aweze kuwasamehe marehemu wetu waliotangulia mbele ya haki. Jana tulizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa anatuelekeza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba hatupaswi sisi inapokuja Ramadhani basi ukafunga siku moja kabla ya Ramadhani au siku mbili. La taqdumu Ramadhani yauman au yaumaini. Taizungumzia lengo na makusudio ya hadithi hii ni jambo gani. Kadhalika leo hadithi ya pili inayofuata ambayo nambari yake ni 679, Hadithi ambayo ameipokea Amar ibn Yasar radhiyallahu anhu qal, Amar ibn Yasar amepokea hadithi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atusimulia kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizungumza, alisema: man sama yawma alladhi yushaqqu fihi faqad asa Abul Qasim. Hadithi hii inaungana na hadithi iliyopita, ni kusisitiza kwamba riwaya ya hukumu kwamba kufunga kabla ya Ramadhani ni makosa wala si uchamungu, na laala ukaona watu wafanya hivyo kwa ajili kwamba wanajikurubisha kwa Allah, kumbe anamkosea Allah. Ibada ya funga si sahihi, lakini si mahala pote hufungwa na ukawa uko sahihi. Na laala usiwe hujapewa thawabu, mtu unafunga kwa ajili ya kutarajia malipo kwa Allah, huenda sio malipo, ukayakosa malipo na ukapata madhambi. Kama hapa anasema yoyote mwenye kufunga siku ambayo yushaku fihi, ni siku ya shaka, siku ya 29 mwezi Rajabu 29, kwa maana tunatarajia huenda mwezi ukawa umeandama. Sasa wewe ukatiania tu kesho mimi umeandama, hujaandama, mimi nafunga. Hukumu yake faqad asa, wewe utakuwa umemuasi Abul Qasim, umemuasi Bwana Mtume Muhammad, umeenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Utaratibu wake ni ule ule tuliokujisha kuzungumza jana. Sema hadithi hii hukumu yake inafungamana na hadithi tuliyokwisha kuisoma. Hadithi nyingine 680, wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yao, ziwe juu ya mtoto wa Umar pamoja na baba yake. Anasemaje mtoto wa Umar? Anasema samaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asimulia kwamba nikimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, idha raaitumuhu fasumu, mkiuona fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona tena fungueni. Fa in ghumma alaikum, ikiwa ni shida kwenu nyinyi kuona mwezi, faqduru, timizeni. Tupo Waislamu eh? Hadithi hii ndiyo hadithi ambazo zina utata sana katika sisi Waislamu, hasa za zama hizi. Habari ya kuonekana mwezi mwandamo ni habari ambazo ni tata, ni habari ambazo zimeugawa Uislamu, hasa kwa sisi tusiokuwa na elimu. Tunaona yule aliyofunga jana na aliyofunga kwa kuonekana, basi imekuwa ni tafrani. Mafundisho ndio haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume amesema Hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Umar, ni Abdullah ibn Umar, anasema idha raaitumul hilala. Hadithi nyingine imekuja kwa kufungua kabisa hapa, wanasema kuna mahadhufati. Wa idha raaitumuhu, mkiuona nini? Alhilala. Wa idha raaitumuhu alhilala, mkiuona mwezi muandamo. Na mwezi muandamo unaokusudiwa hapa ni mwezi wa Ramadhani. Fasumu, fungeni. Hii idha raaitum ya kwanza, mkiuona mwezi muandamo, kwa maana umeandama mwezi shahru Ramadhan, fasumu, fungueni. Na hii ya pili, wa idha raaitumuhu alhilala, mkiuona mwezi muandamo, mwezi gani? Wa Shawali, faaftiru, basi fungueni. Hadithi hii ndiyo inatuonyesha namna gani watu wataingia kwenye wajibu wa ibada ya funga. Kama tulivyojua kwamba kufunga ni nguzo, ni arkanu min arkanul Islam. Ibada ya funga ni nguzo miongoni mwa nguzo za bunya al-Islam ala, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni kufunga shahru Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini funga hii tunasema laha shurutun, kuna sharti ili uweze kuingia kwenye kufunga. Miongoni mwa sharti hizo ni kuingia mwezi wa Ramadhani. Na ukijifanya wewe unautanguliza mwezi, ndio nahai imeshakataza. Mtume amekataza useme mimi kwa na mimi na huo umeingia haujaingia basi mimi nafunga. Ndio hadithi faqad asa Abul Qasim, utakuwa umemkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo Waislamu eh? Hii hadithi hii ni somo refu tu ili kuweza kufunguka watu na wakajua, lakini kwa ikhtisari yake tuseme hivi: swala la matwalio, swala la muonekano wa mwezi, fihi ikhtilafun kathir, kuna ikhtilafu nyingi, na halijaanza zama zetu, tangu zama za Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo ni maarufu bila shaka ipo hata humu, ambayo ni ya Quraib, aliwahi kuona mwezi akiwa Shamu na akampa habari hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nimeuona mwezi siku kadhaa na mimi ikawa hivi. Nilisha kuwepo nyie mlikuwa sawa sawa na hawa. Hayupo aliyoambiwa nyinyi mlifunga ndani ya Ramadhani au nyinyi mlifungua ndani ya Ramadhani. Wanazuoni wetu wametuelekeza nini cha kufanya katika ikhtilafu kama hizi, wakatueleza kwa munasaba wa aya, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiyo alikuwa kiigizo chetu. Tulikuwa tukipata mushkil tunaenda kumuuliza, tuna saala tunaenda kumuuliza. Sasa baada ya yeye hayupo, watu gani alituachia? Allah tuelekeza, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Atiiwe Allah, asikilizwe Mwenyezi Mungu anasema nini, asikilizwe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika jambo hilo. Basi wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka kwenu nyinyi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kuondoka, nani katuachia? Asema al-ulama warithatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa mitume. Na utaratibu wa Kiislamu watueleza kwamba idha kuntum thalatha, mkiwa watu watatu, basi namchague kiongozi mmoja wenu. Yani msio wote watatu, basi nyie wote ndo anaweza kusema, anaweza kushauri. Sema bwana, si katika watu wetu watatu tuko watatu, basi kiongozi wetu, mwenyekiti wetu atakuwa ni fulani. Ndio utaratibu wa Uislamu. Na yeyote mtakayemchagua, basi yeye atakalolisema, madam si maasia, ni amri ni lazima kulitekeleza. Asema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako juu ya utaratibu wao mliokubaliana.
Tumekubaliana sisi tufike hapa saa 1 asubuhi, imamu ametuamuru. Tumekubaliana sisi sote, kama ni hilo tumekubaliana, basi ni lazima kufika. Wewe usipofika utakuwa umeasi, utaingia katika ayatul munafiq. Kwa hiyo ala kulli hal, hatuna budi sisi kusikiliza amiri wetu, kusikiliza kiongozi wetu kokote duniani. Kama tumekubaliana kwamba tofauti ya mwezi muandamo upo, basi sisi sote ni wajibu kumsikiliza kiongozi. Na sheria inatuambia hivi kwamba wewe umeuona mwezi wa Ramadhani, lakini wewe si mtu thika, si mtu mkweli, au huwa umempa habari mtu halafu hajakuamini, ndio eh? Nimeuona mwezi, mimi nimeuona, lakini siaminiki. Ni wajibu kwangu mimi kufunga, lakini si wajibu kwa Sheikh Hamisi hapa nikamwambia bwana, nimeuona mwezi, yeye sio lazima kufunga. Mwezi tunaozungumzia ni mwezi 29 ambao wenye matatizo, hatuzungumzii 30. Ni lazima au ameuona mtu ambaye yeye si hafai kutolea ushahidi, mathalan fasik, mathalan mwanamke ameuona mwezi, kwake yeye ni lazima kufunga aliyeuona. Lakini mimi aliyonipa habari si lazima, na khiari nifunge au nisifunge. Sisi tunaelewana hapo kwamba mimi niliyopewa habari ya mwezi umeonekana, basi ni langu mimi kufunga au kutokufunga, tofautiana. Lakini pale atakapokuwa amesema amiri almu'minin, kiongozi wa Waislamu, mathalan sisi tunao mashekhe ngazi tofauti tofauti, amesema shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, amesema mufti, ni lazima kufunga. Kwa habari hiyo ya kiongozi wa dini, kiongozi wa dini endapo atasema jamani, mwezi umeonekana sehemu fulani, basi ni jukumu letu sisi sote kufunga. Ila we Hamisi ukiuona pengine ukapeleka kwa shekhe au kwa nani, yani ushahidi wako bado haujathibitika, ni lazima kwa wewe kufunga, lakini si lazima kwa yule uliyompa habari kufunga. Ilego uzuri. Lakini akisema kiongozi kama vile mufti akatangazia jamani, mwezi umeonekana, hata mwezi huu anautangaza hajauona yeye, pengine kwa kupewa habari umeonekana Zanzibar, umeonekana wapi, ni habari amepewa yeye hajauona, na akachukulia kwamba akaliamini hiyo na akalitangaza, basi hiyo ni wajibu kwa Waislamu wote kufunga. Lakini kama ni mtu private, basi mimi na hiari nifunge au nisifunge miezi yote miwili. Na hili inakuja kwa sababu ndio ulazima wa kufunga, wa kuingia kwenye ibada unakuwepo. Namna gani ulazima unathubutu? Kwa kuona. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mkiuona mwezi fungeni, mkiuona. Ukishindwa kuona, fa innakum alaikum fakmilu 30 Shabana, kamilisheni siku 30 za mwezi wa Shaaban. Tupo Waislamu eh? Swala hii ni sehemu ambayo kweli Waislamu imetugawa sana, lakini ala kulli hal tufahamu sisi kwa sisi hapa tunaonyeshwa sheria namna gani inatutofautisha. Mimi nitaweza kuona lazima kwa mimi kufunga, mimi ni wewe nikakwambia usifunge na sheria inakuruhusu. Wala mimi sipo kwenye makosa kwa sababu nimeuona, wala wewe haupo kwenye makosa kwa sababu huniamini, au umepewa habari na mke wako, ushahidi wake haukubaliki. Kwa hiyo yeye afunge, lakini mimi mume wake kama simwamini, mimi sifunge. Ukimwamini mashallah unakuwa unafunga. Kwa hiyo ala kulli hal, habari ya mwezi miandamo uko hivyo, lakini wapo wanaosema sisi popote utakapoonekana tumepewa habari tunafunga. Hasha wakalla.
Ndio wamekubaliana hilo. Lakini masuala jamhuri imeenda imezungumza, hata watu wenyewe wa Saudia wenyewe wanakubali mwezi wao, na hata hawafungi kwa kumpa wewe habari, ila maadamu amesema amiri kiongozi wa nchi kwamba mwezi umeonekana, kesho ni Idi, wala hamna kuhoji. Mathalan mwaka jana mnaona makanganyiko yalivyotokea, vyombo vya habari vimezungumza kwamba mwezi haukuonekana, ilikuwa hivi ilikuwa hivi, lakini maadamu alisema kiongozi, basi sisi hatuna majukumu ya kuhoji. Kama ni madhambi basi atamwendea kiongozi. Na uangalie wao jinsi wanavyojua kutii kwa viongozi wao, lakini sio nchi zingine kama sisi, na wanajua kusikiliza na kufuata lile lililotangazwa na amiri wao na rais wao amesema jambo gani, basi wanalifanya lile lile. Na wala wao hawajawahi kukubali mwezi wa sehemu nyingine yoyote, wala kwamba mtu mwingine akasema mbona mwezi umeonekana Iraki, Saudia haujaonekana, wa Saudia baadhi yao wakafunga. Hawapo, ila wenyewe samina wa atana, wanamsikiliza amiri amesemaje, tufunge tunafunga, fungueni tunafungua kwa mwezi wao. Lakini sisi ndio tunaburuzwa, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku. Ala kulli hal, swala hili tufahamu hivyo kwamba swala la mwezi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alishaweka wazi kwa utaratibu kama huo tuliokwisha kuzungumza. Kwa kumalizia dakika zangu, huwa napenda kugusa masala ya sheria, lakini huwa ni sipendi kuacha kugusa Ramadhani. Nini tunatakiwa kukifanya? Waislamu, ayama maaduda, ni masiku machache sana. Leo takriban somo ngapi? Shekhe, tuishaingia ya saba. Kwa maana zimebaki kama ni 30, zimebaki ngapi? 23. 23 zilizobaki ni chache sana. Kumi la rahma zimeshabakia siku tatu. Balil insana ala nafsihi basira. Hebu jitazame siku saba hizi ni nini umefanya kwa Allah? Yaani hizo rahma umeomba, yani useme kwa kiamu kile nilichokisimama, kwa Qur'ani ile niliyoisoma, kwa itikafu hii ninayoifanya. Yaani ukigawa ndio utapata hesabu nzuri. Lakini ukisema uje ufungie siku 30, utakuta 10 ya kwanza ilipotea, hujasoma hata juzu moja. 10 la pili nalo utakuja kukuta wewe siku ya Lailatul Qadr ndio unapambana. Na wakati siku moja katika siku zote 30, ubora ulioko katika shahru al-awwal, yani katika siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, sio ubora ambao utaupata siku ya pili. Yani kila siku ina fadhila yake kwa Allah. Umeshindwa basi kubatiliza siku baada ya siku, basi batiliza 10 baada ya 10. Kwamba kumi la rahma, Allah anawaruhumu waja wake. Mimi nimetaka huruma kwa Allah kwa namna gani? Yani nimejikurubisha kwake kwa namna gani? Baada ya rahma, maghfira. Baada ya maghfira, itqu minan nar. Kwa maana mawili haya ulishapambana, ndio unaenda kuachiliwa na moto. Angalia wewe, sadaka asilimia ngapi umetoa? Angalia wewe, itikafu umekaa dakika ngapi? Qur'ani umefanya dakika ngapi? Hasibu anfusakum kabla. Allah anatuonyesha kabisa, hebu tufanye hesabu katika nafsi zetu kabla ya kwenda kufungiwa hesabu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujitahidi, istighfari zipi tunafanya? Tupo Waislamu eh? Hebu kama nilivyozungumza jana kwamba Allah mwenyewe mbinguni kule amebadilisha kwa sababu ya Ramadhani, na wewe na mimi tubadilishe maisha yetu kwa sababu ya Ramadhani. Yaani tulikuwa na kazi zetu, basi punguza kazi, ni siku chache sana, kae msikitini. Yaani sadaka ya mwezi huu ni zaidi hii 1000 hii, ili mwezi mwingine uitoa zaidi ya 1000 mara 1000.
Yaani 1000 ya mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya 100,000 nje ya Ramadhani. Kwa na utaratibu, hebu mimi kwenye kipato changu isipite siku bila kutoa sadaka, kwa sababu kila siku ukitoa, huenda siku uliotoa ndio Lailatul Qadr. Unaandikiwa kwamba umetoa siku 1000, siku ngapi? Siku 1000. Sababu Lailatul Qadr khairu min alfi, miezi 1000, sio siku 1000, miezi 1000. Umetoa 1000 moja, 1000 ngapi hizo? Kwa hiyo tubatilize, tusikubali kupoteza, tujiwekee uradi. Shekhe wangu mmoja Sheikh Rashid huwa anapenda asema, wewe kwa uchache, yani wewe maskini wa mwisho wa kutupa, basi salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa siku upate 100. Yani wewe ndio hesabu ndogo kabisa. Sasa mal asafi shadid, kuna watu wenyewe swala ya mtume wanafanya sio mara 100, yani anasema Allahumma salli ala Muhammad kwenye swala tu, akitoka kwenye swala hapo mtume aswaliwe. Kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye Allah amemsamehe madhambi yake ma taqaddama wa ma taakhar, lakini kwa kila siku alikuwa akifanya istighfari mara 100. Yeye Allah alishamsamehe, lakini bado alikuwa anamtaka msamaha kwa Allah mara 100. Sio hilo tu, mtume alikuwa akisimama visimamo vya usiku mpaka miguu inavimba. Akaulizwa, ya Rasulullah, Allah wewe kaisha kusamehe madhambi yote yaliyotangulia, wewe ni mtu wa peponi, wewe ni khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe, unasimama mpaka miguu inavimba kwa nini? Akasema, alam akun abdallahi shakira, je, nisiwe ni kama Mungu amenisamehe madhambi yangu, mimi ni bora wa viumbe vya Allah, mimi ni kadha, mimi ni kadha, basi nisiwe ni mja mwenye kushukuru. Kwa nini basi mimi ndo na jukumu kubwa la kumshukuru Allah kuliko ni wengine? Watukufu wa Islamu, Ramadhani nazama. Wapo tuliokuwa nao mwaka jana hawakujadirikiwa na Ramadhani. Kwa hiyo sisi ni fursa kwetu sisi, Ramadhani hii iwe ni Ramadhani luwadaa, Ramadhani ya kuaga, laalla huenda mwakani sisi Ramadhani nyingine situdiriki. Kama ni hivyo basi iwe sisi ni Ramadhani ya kupiga bao. Yaani kama ni penalty basi ndio sasa. Tena penalty yenyewe unapiga bila golikipa. Itakuwa ni ajabu sana ukikosa penalty hii. Kwa hiyo hembu walil insana ala nafsihi basira, kila mwanadamu na atazame nafsi yake, anaiona vizuri namna gani ameipokea Ramadhani, namna gani anaishughulikia Ramadhani. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni wakati wa maswali. Maswali kama kawaida yetu yatakuwa matatu. Na mada ya leo ni nyeti sana. Naamini kila mmoja tayari ana mushkeli kwenye akili yake. Shekhe tunaye, tusione lazima iwe kwenye kipindi. Hata ikiwa nje ya kipindi shekhe wetu yupo, ni mwenye kupatikana. Tunaweza tukauliza maswali na ikawa pia ni sehemu ya kuendelea kustafidi. Lakini kwa leo nafasi ni tatu. Kabla ya sijaipoteza nafasi hii na ikawa ni sababu ya kukosa kuuliza swali, naomba nitauliza moja, atakuwa amebaki mawili. Jambo nitakaloliuliza shekhe, umetufundisha na ndivyo ilivyo kwamba khilafu zipo. Wapo wanaotangulia, wapo ambao wanazingatia mwandamo na wapo ambao wasiozingatia kwa maana ya maeneo yao. Sasa swali mimi lipo hapa, tumeona yametokea masala mapya ya kalenda, yani kutoka leo kama ambavyo tumezungumza tupo Ramadhani 7, lakini tayari kuna watu wanafahamu Idi watasherehekea lini. Yani ni masala mapya kabisa, na sio Idi hii tu, hata ya miaka 10 20 mbele hili limekaaje inshallah?
Naam, kama alivyouliza shekhe kwamba je, kalenda kwenye Uislamu, yani mada yake ni kwamba kalenda kwenye Uislamu inafaa?
Tupo Waislamu eh? Kalenda ni utaratibu ambao unaowekwa na sisi wanadamu, hususan katika miaka ya miladia kwa kuzaliwa Yesu au Isa bin Maryam, tarehe waliozungumzia na miaka siku na miaka tu kama huu, kama sisi tunasema 2026 eh? Kuna miaka mingine ambayo tofauti hata na hii. Kuna watu wengine wanatumia kalenda ambayo sio 2026, wana miaka yao na kalenda yao, ni utaratibu ambao wameuweka wao. Na sisi kwenye Uislamu tuna mwaka wetu, na huo mwaka unaitwa Hijiria, ni kalenda ya Hijiria ambayo sasa hivi ni mwaka ngapi Sheikh Nuh? 20 kumi na ngapi? 1447. Ni tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya nini? Kutoka Maka kwenda Madina. Ndipo wanazuoni waliokubaliana, sio aya ilishuka ya 1440 ngapi? 40. Sio kwamba ndo Allah ameshusha hadithi inazungumza hiyo au aya imetuzungumza huu mwaka ndo umefikia hapo. Kwa hiyo tufahamu uzuri swala la kalenda. Kalenda ni sisi tunakubaliana tuanze kuhesabu tangu lini. Nadhani wanahistoria wafahamu sana kalenda zipo nyingi, sio hii tunaitumia sisi ya 2026 au hii ya Kiarabu Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Hii imewekwa kwa sababu ya manufaa yetu sisi, yani tunahesabu tangu mwaka jana, basi hesabu zetu tuweze kwenda nazo sawa sawa. Najua sisi sote tunafahamu kalenda faida zake. Miongoni mwa faida za kalenda ni tarehe ya kupokea mshahara. Miongoni mwa faida ya kalenda ni mwaka kubadilika baada. Lakini swala la sisi Waislamu kalenda katika ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka anil hilla kulli hiya mawaqitu linnas, watakuuliza wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutokana na mwezi mwandamo. Hii miezi mwandamo unaandama huu unakuwa mdogo. Lengo lao wa Mayahudi walikuwa wakiuliza huu mwezi una maana gani? Mwezi tunaofahamu kana kuwa alhilal alqamar, yani una majina yake takriban majina matatu au manne. Yani unakuwa mwezi mdogo mchanga, yani kwa Kiswahili, alafu unakuja unakuwa mwezi uliokamilika alqamar, mwezi mwandamo, yani umekuwa umekamilika. Lengo lao yani unakuwaje, mbona unakuwa mdogo kisha mkubwa? Allah hakuwajibu hivyo, akajibu lingine akawaambia qul, waambie ya Rasulullah, hiya mawaqitu linnas, hizo tumeweka utaratibu kwa ajili ya nyakati za watu. Nyakati za watu za kufanya nini? Za kufanya ibada. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12, hesabu ya miezi hii mbele ya Allah iko 12. Hii miezi miandamo iko 12, 12 ni 12. Sasa sisi kuhesabu kwetu mwezi umeenda, umeonekana, umebadilika, ni mwezi uonekane. Kama mwezi hujaonekana bado, kwa sababu sisi tuna tarehe hizi mbili, tuna tarehe 29 na tarehe 30. Sasa ili tujue huu ni 29 ni 30, uonekane kwanza. Kama hujaonekana basi ni 30. Kwa hiyo tukienda na tarehe zilizotungwa, kwa sababu mwezi mwandamo sisi ni mpaka uonekane ndio uone. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sumu biru'ya, fungeni kwa kuuona mwezi. Kwa hiyo mwezi ni kuonekana, sisi tarehe yetu ndio inabadilika, lakini tarehe ya kuweka barnameji kama walivyoweka wenzetu, nadhani ndio mwanake mwaka jana walichochora. Utaratibu na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kufuata miezi miandamo, mwezi uonekane. Na ndio maana miaka yote ya nyuma haya mambo hayakuwepo kwamba kalenda za Kiarabu, lakini tarehe inayofaa ni kuona mwezi. Kwa maana kama ni hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweka kwa utaratibu mzuri, lakini hilo halikuwepo. Kwa hiyo swala la kufunga ni kwa kuonekana mwezi ndio ibada itakapokuwa imethibiti kwa ushahidi niliotoa wa aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunashukuru kwa darasa lako, hayakallah hayakallah wa barakatuh.
Amin.
Mimi swali langu, majuzi nilikuwa naangalia channel fulani, wana ile al-lujnatu daimatu liliftai al-mamlakati al-arabiyya as-saudiya, ile kamati ya kudumu ya fatwa ya mamlaka ya Saudi Arabia, wakasema inna likulli baladin ru'yatahu, kila watu wa mji wana mwezi wao. Kama ni taarifa ni amiri awatangazie muweze kufunga.
Naam.
Swali la nililojiuliza mimi ndo nataka niulize wewe shekhe na mashehe wengine, hii kauli mnayotumia ya kwamba kutuambia kwamba mwezi wale watakaoona sehemu wafunge na wale watakayepata taarifa wafunge, mnaipatia wapi nyie mashehe ya kutuambia kwamba mwezi ukionekana kokote tufunge, wakati Saudia wenyewe wanataka kila watu wa eneo lao waweze kufunga kupitia mwezi wao?
Naam. Amepita lilipopita kwamba, na hata kabla hawajasema hao walishasema wale wa nyuma kwamba utaratibu wa Uislamu, na ndio maana yake nikazungumzia kusoma zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mkiwa watatu mwekeni amiri, na si Waislamu tuna kiongozi wetu. Kwa hiyo jukumu ni kumsikiliza kiongozi, ndio jamhuri ya wanazuoni imezungumza hivyo, na ndio msimamo wa Saudia kwamba sisi hatumsikilizi mwingine asiyokuwa kirais wetu, atakachosema sisi ndio atakachofanya. Hawajai kufunga kwa mwezi wa sehemu nyingine wala kwa kutangaziwa mwezi sehemu nyingine. Nasema huu mkanyagano huko na sisi huku ambao tunataka kujinasibisha na Wasaudia, alafu mwisho wa Saudia wao sisi tukiuona wenyewe hawasikilizi wala hawafati. Kwa hiyo aula na bora ni watu kufunga kwa utaratibu ambao amezungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba kukubali ikhtilafu al-matwali ipo, tofauti ya muonekano na mwezi ipo. Kama wenyewe wanakataa kwamba mwezi utakapoonekana popote wanafunga, siku hizi miezi inaonekana mpaka tofauti tofauti na watu wanafunga. Kwa hiyo madam lipo kwenye ikhtilafu al-matwali kwamba machomozo ya mwezi yapo, wanatofautiana. Yaani hadithi hii wapo wanasema ikhtilafu ipo, wapo wanasema ikhtilafu haipo. Yaani wanazuoni wamepita huko. Kwa hiyo majara baina ulama nasqutu anhum alijtihad wa nuthbitu, yaliyopita kwa wanazuoni wakubwa waweze kusema Imam Shafi kakosea au Imam fulani kakosea, anhum alijtihad nuthbitu, wana ijtihadi zao, tena wanaruhusiwa kisheria kufanya ijtihadi swala la leo kulichambua na akalitolea fatwa tofauti. Naam. Swali la mwisho.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri ziko nyingi katika misikiti. Huyu Muislamu anaswali na Muislamu mwingine anafanya heri, lakini kwa kupiga kelele. Haki iko kwa nani?
Sielewa swali lako Sheikh Mkwizu.
Nasema heri ziko nyingi katika misikiti. Huyu anafanya, mmoja anafanya heri kwa kupiga kelele na mwingine anaswali. Haki iko kwa nani? Bado hujaelewa.
Nimekuelewa.
Mmoja anaswali, mwingine anafanya heri lakini anapiga kelele. Haki iko
Yaani mfano ni huu.
Mfano kama huyu anajifunza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, huyu anaswali. Je, haki iko kwa nani?
Naam. Nimekuelewa. Kwa maana swala ni kwamba ni nafasi ya msikiti. Msikitini ndio nyumba ya Allah, kwa sababu haipatikani itikafu isipokuwa msikitini, si ndio? Kuna mwingine amekaa darasani, amekuja kwamba ni mwezi wa Ramadhani, afanye istighfar. Kuna mwingine ndio muda yeye amepata fursa ya kusoma Qur'an. Kuna mwingine yeye amechelewa, anakuja anataka kuswali. Huyu anataka msamaha kwa Allah, huyu anatekeleza ibada ya swala kwa ajili ya Allah, na huyu mwingine anasoma kwa ajili ya Allah, na huyu mwingine analeta salatu ala nabii, anamswalia Mtume, na huyu mwingine Analeta adhkari tofauti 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 tofauti, wote wanamlilia Allah. Sasa nani mwenye haki? Nani ambaye hana haki? Utaratibu, inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, swala kwa waumini umewekwa nyakati maalum. Na msikitini kikawaida huwa kunakuwa na jamaa, huwa kunakuwa na jamaa, jamaa ambayo inaongozwa na imamu wa msikiti, kwamba sisi adhuhuri tunasali saa 7:15. Ni wajibu kwa kila mwanaume kutekeleza ibada hiyo ya jamaa. Unaelewana? Sasa wewe umekuja tayari imamu amekaa hapa anatoa darasa kama hivi kwa ruhusa ya imamu. Shekhe mwingine amekuja ndo anataka kuswali. Je, tumwambie usiswali kwa sababu saizi ni muda wa darasa? Je, tusimamishe darasa kwa sababu amechelewa? Hapana. Haki ya msikiti na mamlaka jamaa ni moja aliyokuja nayo imamu. Kwa hiyo imamu amesema ni muda saizi wa darasa, kama ilivyokuwa katika Masjidi Nabawi enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, baada ya swala au kabla ya swala kulikuwa na darasa alikuwa akifanyia msikitini. Sio kaenda msikiti wa Mtume kwamba yeye alikuwa na darasa amelijenga nje ya msikiti, ambaye anadurusisha watu, ambaye anafundisha watu, alikuwa pale msikitini. Na si kwamba walikuwa hawapo wanaochelewa, walikuwepo wanaochelewa. Amechelewa basi sasa alitekeleza swala yake na darasa zinaendelea. Mwizo nimejibu. Kwa hiyo haki ni ya wote. Wewe uliochelewa kesho wahi, usichelewe. Wahi jamaa, usichelewe ili ukapata kero ya kusikiliza darasa. Kwa sababu lao tukae, inawezekana kwamba wote tumewahi, hamna mchelewaji. Muda wa darasa wote tutasikiliza darasa. Yule muda wa si darasa saizi, mtu mwingine amesema yeye darasa asikilizi, anataka kumswalia Mtume, darasa limeisha. Yule utakuta anasoma kitabu, yule anasoma hadithi, yule anasoma. Hata ukienda katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya salatul magharibi, kabla ya isha, ule msikiti wenyewe ni mkubwa, karibu hii kiwanja chote cha Masjidi Taqwa, yani kote kule msikiti yote hii kiwanja kidogo, sio msikiti huu, yani ile uwanja lote ile la Masjidi Taqwa ni ndogo kwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laala kama sio mara tatu mara nne, kama karibu eka 5 hivi zimeisha, ni ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifika baada ya salati magharibi utakuta kuna dori kama hapa, watu wamekaa dori. Ni sheikhi miongoni mwa masheikhi wa mji wa Madina, anatoa darasa. Mfano mwingine utakuta yuko na Sahih Bukhari, anazungumza, anatembea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kule unakuta mwingine yeye hafundishi hadithi, anafundisha Qur'an. Ukienda mbele, yani dori tofauti tofauti, wote hizi darasa zinatembea wapi? Ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo mle na zinatolewa tafsiri, na mimi miongoni mwao nilihudhuria baadhi, kama sio darasa siku mbili au tatu, nilisikiliza tafsiri ya Bwana, tafsiri ya Qur'an. Lakini tu hapo kidogo zio zimechaji Kiarabu, kwa sababu tafsiri sio unasema tafsiri kwamba unatafsiriwa Kiswahili. Tafsiri Kiarabu Kiarabu. Kwa hiyo basi nzuri alfabeteni nayo basi nilikuwa nakaa nasikiliza tafsiri. Baadhi ya mahujaji tukiwa nao walikuwa wanasema, shekhe unafaidi kweli, yani mimi Kiarabu sielewi chochote. Ambia mimi mwenzio naelewa. Wewe nichukue na misahafu iko pahala pote basi nachukua. Lakini hapo hazuii mwingine mwenye kuleta adhkari. Hazuii mwingine mwenye kusoma Qur'an. Hazuii mwingine mwenye kufanya jambo lingine, anaendelea. Wote wana haki. Allahu a'lam.
Naam, mada nzuri, mashallah, darasa zuri kama ambavyo amezungumza shekhe wangu Sheikh Mkwizu, kazungumza kakangu Zuberi, kwa maana ya darasa ni zuri na limekaa vizuri. Kama ambavyo tulitaarifisha toka mwanzo kwamba mada ni nyeti na maswali tunaamini tunayo mengi. Lakini shekhe, kwa ruhusa yako, huyu ambaye ameomba kuuliza swali kama sitomruhusu nitakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa ruhusa yako inshallah tupate swali la mwisho inshallah.
Mashallah. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Shehe, swali langu linakuja hapa. Kwanza litakuwa lina vimaelezo kidogo, alafu ndo swali litakuja, lakini ni kwa faida ya watu wengine.
Naam.
Tunaposema mwezi umeandama, kitaalamu iko hivi. Mwezi unaizunguka dunia, afu dunia inazunguka jua. Yaani mwezi unaizunguka dunia, alafu na dunia nayo inazunguka jua. Sasa huu mwezi ukizunguka dunia mzunguko mpaka ukarudi pale pale kap, ni siku 29 au 30, inategemeana na mzunguko huo jinsi ulivyo. Sasa maana yake hawa wenzetu wa Saudia wa kalenda walichokifanya wakaipigia mahesabu kwamba kwa sababu leo imezunguka imeenda imerudi imeangukia pale moja, ikaenda wakahesabu mbili, ndio maana wakaweza kutengeneza kalenda.
Wa kalenda
Yaani ni kama vile ambavyo wale watu wa mabasi wanavyokuaga stendi wanakwambia saa hizi saa 2:30 ABC la kutoka Morogoro litapita, na kweli utakuta na dakika 30 na ngapi hivi na hivi inapita kweli. Sasa wao wametumia hayo mahesabu, lakini Mwenyezi Mungu ana khiari zake. Kitendo cha kutumia ile kalenda mimi naona hawako sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana khiari zake. Yeye uwezo wa kuamua ule mwezi usubiri wapi anao, kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ile kalenda sio sahihi. Sasa swali langu linapokuja ni hapa, hadithi iliyopokewa ya Ibn Abbas radhiallahu anhu ya Quraib, alivyokuwa ameelezwa kwamba mwezi umeonekana Sham, alafu yeye akasema, akamjibu Ibn Abbas akamwambia hapana, na sisi tuna mwezi wetu. Lakini hili neno sio gumu sana, gumu wa neno alivyomalizia sentence akasema hivi, na hii ndiyo ada yetu, kawaida yetu toka alipokuwepo Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sasa basi, wenzetu wanaofuata hivi vitu hasa Watanzania wanajinasibisha kwamba ni watu ambao wanasoma sana, yani wamesoma wameelewa. Je, Sheikh, hii hadithi wameipuuza, wameiona haina maana, au wameififiza, au wamemdharau Ibn Abbas kwamba alichosema sio sahihi? Hapo ndo nilipotaka niweke swali. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuuliza maswali na wataalamu, huwa na wewe lazima uwe mtaalamu. Swali lako haliko mbali na shekhe aliyokwisha kuuliza, ni kama swali vile limejirejea. Ndio maana yake awali kabisa naisoma hadithi hii nikasema hadithi hii ni somo. Hapo alipozungumzia habari ya mwezi kuzunguka siku 29 siku 30 ni somo hilo. Ndio maana yake sijataka kufafanua wala kuzama ndani ya hadithi hii. Na hadithi hiyo wanaosema kwamba mwezi ikhtilafu al-matali haipo, kwa sababu tofauti kwa hapo tu kwamba tofauti ya mwezi haipo. Lakini pia mitandao, yani hii sayansi na teknolojia imetusaidia kwamba kuonekana kwamba mnachosema sio kweli, kwa sababu miezi inaonekana tofauti tofauti. Na Wasaudia kama wametengeneza hiyo kalenda, ina maana ni ya kwao Wasaudia, sio ya nchi zingine. Kama wenyewe wamekadiria hivyo, ina maana kama kuna tofauti kama tulivyozungumza, ina maana sisi 29 30 basi hivyo. Lakini ala kuli hal, tuende kwenye point hiyo. Hadithi baadhi ya wanazuoni wameifanya kuwa ni dhaifu. Ni hapo baadhi ya wanazuoni wamefanya kuwa ni dhaifu, na ukishaifanya hadithi kuwa ni dhaifu, basi tena anaweza kufanya chochote kwa njia zake ambayo amepita.
Mashallah, mpaka hapo hatuna tena la ziada. Shekhe atatuombea dua ya kufunga, lakini tusisahau kesho atakuja kumalizia kipande ambacho amekiacha. Tuje kwa wakati, tuandae maswali yetu mapema, wai nafasi zile tatu za kwanza. Kesho huenda ukawa hakuna nafasi ya nne. Lakini shekhe wakati anatuombea dua ya kufunga, tusisahau au tunakuomba shekhe, tumetoka kupokea spika nne. Kuna Muislamu mwenzetu, kijana mwenzetu, ni mtoto wa shekhe wetu, ametoa sadaka ya spika nne. Takbir!
Allahu akbar.
Kwa wakati shekhe anatuombea dua hiyo, ataunganisha na huyu kijana mwenzetu ambaye amefanya hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika yale aliyonayo. Tafadhali shekhe.
Lakini kadhalika, kabla ya yote, niliambiwa kwamba kuna aliyotoa hela ya iftari, pia tutasoma Alam Nashrah. Allah wafungulie, Allah awape mahitaji yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee, Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaponye, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awape haja zao, waliooa Mwenyezi Mungu awajalie wake zao na ndoa zao ziwe salama barda wa salama, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awajalie wake wema, na ambao wanawake hawajaolewa pia wapate waume wema.
Amin. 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 Amin.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fanshab wa ila rabbika farghab.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma yassir kulla asir, yassir umura ilayka yasir, hajatina ilayka shay'un kathir.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma la yahtaju al-bayan wa tafsila tafsir.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma la tamnana 'anil ilmi bimani.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Barak.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik. Khair. Vipi, nimeshakuwa tayari?